Taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tulisikia ni mengi, na hii ni thamarati ya Habib Ahmad Mashhur bin Taha Haddad, na sisi watu wa Burda ambao tuliotayarisha hafla hii tunatoa shukrani sana kwa ndugu zetu waliosimama na sisi kutuweza kusaidia kuiongoza hafla kama hii, kwa sababu rongo lau kwamba si wao hatungeweza. Mmeiona hudhuri iliyohudhuria hili, lakini alhamdulillah, kila tunayemwendea kutaka msaada asimama na sisi, na alhamdulillah hafla imefaulu, na inshallah kila mwaka itafaulu zaidi. Na hii hafla kama tunavyofahamu, tulivyoelezwa, ni ya Burda ambayo wakishirikiana na ndugu zao wanawasaidia kuyaongoza mambo kama haya. Na kama tulivyoeleza, hii Burda haikuanza leo kama tulivyoambiwa, imeanza kitambo sana, toka walikuwa watu 7 mpaka leo alhamdulillah tuko watu 300. Alhamdulillah, kwa ajili ya ikhlasi za wale walioanzisha na ikhlasi waliokuwa wakihudhuria, na sisi tutayama kujaribu kufuata nyendo zao, hasa nasi tukawa mfano wao. Alhamdulillah, hii ni hafla ya Burda, tumeshirikiana sisi ndugu zote tukiongozwa na Sheikh Said Alian, ambapo tumeweza kufaulu kufikia katika lengo hili, na shukura nyingi sana kumshukuru zaimu wetu Said Hamid, kwa sababu tukitaka kuwa na hafla kama hizi kumpigia simu yeye ukamwambia zaimu swali ya kushauriana, na zaimu mkamwambia ahla sahla, nyumba yangu iko wazi kwenu nyinyi. Kuenda kwake tukashauriana tukapanga, na yeye akakwenda mbio kwa upande wake. Kwa hivyo sasa, inshallah kalimati shukri itatoka kwake yeye Zaim, ambaye yeye ndiye udhu wa jalsa kama hii. Mwenyezi Mungu ambarikie. Lakini kabla ya hapo, tungependa kusema mashallah, mahudhuri ni kubwa sana, na inshallah mwakani tutaangalia vile jalsa inavyoendelea, ikiwa tumeweza kwenda tukaifanya katika holi yetu iliyoko Safaa Hoteli, ikiwa wakati na nafasi itakundukia tutaifanya pale, kwa sababu tupate kuendelea bila pingamizi inshallah. Kwa hivyo sasa tutamwacha Zaim na.
Inshallah, kabla ya Zaim tutatia Fatiha na fadhili iliyotiwa na Said Mohsin Albeiti kuwatia fadhila hawa ambao kwamba wale watu walikuwa na Alhabib. Kwanza ni Alhabib Ahmad Mashhur, na Said Mudhar asema ifatia pia achiliwe pia mama yetu ambaye ni mgonjwa. Inshallah taala Mwenyezi Mungu amsahali kwa mambo alionayo, inshallah amsaidishie kwa yote inshallah. Na pia Said Muhsin bin Said Ali Badawi pia naye ni mgonjwa, na hawa ambao kwamba tutawaeleza ni almarhumin Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, Alhabib Abdul Qadir bin Ismail Al-Hamidi, Al-Sheikh Saleh Aliyan, Al-Sheikh Abbas Al-Jadhami, Al-Sheikh Muhammad Al-Jadhami, Al-Allama Al-Sayyid Abdurrahman Al-Khilami, Al-Allama Al-Sayyid Muhammad bin Karama, Al-Allama Al-Mujahid Al-Sayyid Muhammad Al-Bid, Al-Habib Taha bin Ali Al-Haddad, Sayyid Saleh Taib Sakut, Alhaji Khamis bin Suleiman, Sheikh Masud Musa, Sheikh Shamsuddin Ridwani, Sheikh Abdul Hamid Katridina, Sheikh Mubarak Awasho, Sheikh Adam Jaradi, Sheikh Adam Jaradi, Sheikh Abdullah Zabidi, Sheikh Ahmad bin Tayyib Jabir, Sheikh Salim bin Ahmad Jabir, الأستاذ حارث بن صالح، الأستاذ مفتي شعبان عبدي موسى، أخينا سيد العابدين منصور جيم، الشيخ عبيد خميس الأحمر، الشيخ فؤاد واشو، السيد حسين سكاف، الشيخ محمد الهادي. Ambaye Sheikh Muhammad Hadi itakuwa tarehe 10 kauli yake ni Kanyageni baada ya asri. Sheikh Nurain Imam, Sheikh Habib Muhammad Habib Watamu, Sheikh Ustadh Maalim Talib, Sheikh Haji Khamis Suria, Sheikh Muhammad Yusuf Maruf Hussein Fikri, السيد عبد الله الشيخ السيد عبد الله Abdian na Sheikh Ali Darani, Mwenyezi Mungu pia Abrahamu alikufa juzi, na wote ambao kwamba tumewasahau kama wengine ikiwa hatuwakumbuki, na Batanga pia na babangu alikuwazao Sheikh Abdullahi Naufali ni mmoja katika watu wetu wakubwa, yaani hatukusema kwamba ni wote, ikiwa wengine tumewasahau, lakini Mwenyezi Mungu huwasahau, ni watu wakubwa inshallah. Na waliokuwa ni wagonjwa ni hapo tueleza, na vile vile Said Hassan Al-Ahdali ambao wako hapa ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe afya, na Sheikh Sultan Abdul Majid na Sheikh Said Al-Jatami na Sheikh Said Hamidi ambao wamekuja hapa lakini mgonjwa, Sheikh Salim Al-Jatami ambaye kwamba yeye ni mgonjwa na ni mzito, lakini akaona hamu mambo ya holi na kupamba na kutengeza, na Sheikh Ali Othmani ambaye kwamba yeye kuna hamu ya kuzileta vyombo na mengineo, na yeye ni mgonjwa pia, Mwenyezi Mungu ampe afya, na Sheikh Muhammad na Sheikh Abdul Qadir Kalidina mwenyewe mzee, Mwenyezi Mungu, na Sheikh Muhammad Mzee, Sheikh Muhammad Omar, Sheikh Muhammad Mzee, Mwenyezi Mungu awape afya na wote inshallah. Kwa hivyo haya tuwataja kutula Fatiha na Said Muhsin Al-Beiti, kisha atoe dua, kisha baada ya kumaliza inshallah taala Zaid inshallah na Nur Omar Said na wengineo ambao kwamba wataja inshallah. Said Mohsin Al-Beiti waambiwa na Shamil Said wamehudhura muhimu.